Hii ni Mtoro TV.
Sasa tumpe Sheikh Ndauga dakika 3 za kuja kutoa walau aya moja. Sheikh Ndauga, nisamehe sana, nimekupa dakika 3, najua hazikutoshi, lakini naomba ufupishe. Tafadhali mashkura. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha na kutuwafikisha kuhudhuria katika kikao hichi na katika muda huu na katika mwezi huu na mahala hapa. Na baada ya hapo pia nimshukuru waandaaji Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania kwa kutuita na kupenda tuelezane na tubadilishane mawazo katika haya ambayo tunayoelezana hivi sasa. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, labda niseme kitu kimoja au viwili. Ni kwamba Waislamu, kuna mwanazuoni mmoja alizungumza maneno mazuri sana. Ni maneno ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba Muislamu anatakiwa ajitambue na ajifahamu katika hali ya namna gani. Na ninasema haya katika dakika chache hizi nikiangalia yale ambayo yalizungumzwa na shekhe wetu Shekhe Musa Kundecha, mambo aliyozungumza mwanzoni katika hotuba yake aliyozungumza hapa mmemsikia, lakini na vile vile aliyozungumza ndugu yangu Shekhe Ibrahim Ghulam. Haya sasa mimi nipate kuzungumza hili kwamba kuna jambo katika kuendea hayo ambayo kila mmoja katika Muislamu anataraji yawe, anataraji yapatikane na anataraji iwe ule umoja wetu katika kuhakikisha kwamba umoja wetu unatufikisha mahala ambapo tunahisi kwamba kuna manufaa ya sisi au manufaa yetu. Sasa aliyosema yule mwanazuoni anasema hivi: alislamu nidhamun shamilun yatanawalu madhahira alhayati jamia, kwamba Uislamu ni nidhamun shamil, ni utaratibu shamil. Shamil maana yake umekusanya, yatanawalu madhahira alhayati jamia, yani unakula katika maeneo yote ya maisha yote. Hii maana yake ni kwamba Muislamu akidhania kwamba labda yeye ni Muislamu katika upande labda tu wa ataabudi, janibu la ibada tu basi kuabudu, atakuwa anakosea. Akisema mimi Muislamu katika janibi ya al-aqadi, labda ya aqida peke yake, atakuwa anakosea. Hasa mimi Muislamu katika janibu ijtimai, basi mambo ya kijamii tu haya fulani fulani, mengine sina, haiwezekani. Vile vile janibi, kuna janibi nyingi sana. Katika janibi hizi miongoni ni janibi ni ule upande ambao hupo katika maisha yetu ya kila siku, tunataka hatutaki, kama ilivyozungumzwa hapa, na ni kweli, ndio kweli. Tufahamu, tumeambiwa hapa kwamba tuna tabia ya kulalamika, na ni kweli kuna baadhi yetu tuna tabia ya kulalamika, lakini tunalalamikia kitu gani? Kwani hicho tunacholalamikia tunashindwa kukitafuta na kukipata? Hatushindwi. Na kinapatikana vipi? Tunajua na tunaweza. Sasa kwa maana hiyo, upande huo nao ni upande ambao ukitaka unao, haukutaka upo. Kwa hiyo tujitahidi sana katika janibi ya akadi, kama maimamu, sisi ni maimamu. Janibi ya ibadi tumo, tuwahimize watu. Janibi ijtimai, mambo ya kijamii, tuhimize watu. Na miongoni mambo ya kijamii ndio mambo hayo ambayo ni mambo ambayo yanahitaji sisi tuwe na nguvu na mchango katika hiyo keki katika nchi yetu. Ni swala ambalo tusiliache nyuma, itakuwa tunapoteza fursa wenyewe bila sababu ya msingi. Na mnafahamu ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, jambo ambalo jambo la wajibu halitimii ila kwa hilo ni wajibu jambo hilo. Sasa leo sisi tunataka, ni lazima, sio kwamba ni siri, iko wazi Na sisi kama imamu na waalimu wa madrasa na mashekhe na mara kadhalika na wote, lazima tuwe na nguvu ya pamoja kwamba tunatakiwa kulinda amani yetu katika nchi yetu, tunatakiwa kuchagua watu wazuri tutakaowachagua, tunatakiwa tufanye hivyo, lakini lazima tuanze kwenye kujiandikisha kwanza. Tutajiandikisha ndio sasa tuje tufanye hayo mengi sana ambaye ni mazuri, na tuwe na busara na mkakati ambao Waislamu ni wajibu wao kuwa nao. Hiyo ndio jambo ambalo mimi nimeona nijihusie nafsi yangu na vile vile nikuhusie ndugu zangu. Tangazo lile pale ni muhimu kweli kweli, na mimi shekhe, acha kwanza, mbona kuja haraka haraka, mimi tayari leo hiyo si ndio kuhakiki huko jamani? Mimi nimehakiki bana, nimehakiki vizuri tu, nimehakiki na inshallah ninataraji Allah niongoze pamoja ndugu zangu nyinyi, tuwe na nguvu ya pamoja, basi tuhakikishe kwamba amani yetu tunaiweka na inadumu, ili na sisi tuweze kufanya mambo yetu inshallah taala. Na nakualikeni baadhi shawalika na kadi haya ulama, tuna mkutano tarehe 23, mkutano utazungumzia masala ya wakfu, lakini una mkakati wake vile vile kwamba taasisi zetu hazina ile istidama, ile sustain, ile utulivu, kwa sababu pesa. Sasa tuwahimize wenye pesa watoe wakfu zao ili taasisi zetu ziendelee. Hiyo ni kauli mbiu ya haia ya mwaka huu wote inshallah, kwa faida ya taasisi zote na jumuiya zetu zote sisi. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.